Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala wachafu wa namna zozote, wanaofanya mambo yanayofanana na hayo. Unataka ubarikiwe, kaa mbali na uasherati wa namna yoyote. Usiseme kwamba tupo kwenye makatani hapa na watu hawatuoni. Kama watu hawakuoni, Mungu anakuona, Mungu anakuona, Mungu anakuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unapojificha kwenye nyumba fulani ya wageni, wanadamu hawakuoni, Mungu anakuona. Umeenda kwenye mihogo, kwenye mlima fulani, kwenye manyasi, mmechungulia chungulia hivi watu wote hawaonekani, mnadhani mmejificha hapo, mko uchi mbele za Bwana anawaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hapana amani kwa wabaya, asema Bwana wa majeshi. Hata kama mtu akikutabiria anakuambia wewe mzinzi utapokea utajiri, na kwambia utakaa hapo na ukifa utakwenda katika jehanamu ya moto, maana utajiri hautakaa utoke kwa Bwana kuja kwako ili uendeleze mambo ya ufisadi. Hezekia akashika sheria za Bwana, hakumwacha Bwana, na Bwana akawa pamoja naye kokote alipokwenda, akafanikiwa kokote alikoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua shetani tunaweza tukawa wahubiri, halafu shetani akaudanganya, mji wa Mwanza ni rahisi sana, watu wanaokoka sana. Hey, umejidanganya tu. Shetani ni shetani yule yule. Shetani aliyoko mahali ambapo unaona kama injili haiendi, ndio huyu huyu yuko hapa vile vile. Hataki watu waokoke hapa, hataki watu waokoke kule. Ukimshinda shetani hapa, Biblia inasema ikiwa ukiwa na Bwana, hata mahali ambapo anasema hakuna kuhubiriwa injili, ukiingia upako ukikufuata, watu watakuja. Hata kama anasema hakuna kuokoka, utashangaa wanakuja kuokoka. Haleluya! Haleluya! Haleluya!
Uniongoze na huruma zako, usiponibariki siwezi kwenda.